Anauongoza wa kutengeneza mabwawa ya maji huko na ukahakikisha kwamba grazing areas and watering areas are managed effectively so that we support the livestock farming in that area was going on. I don't know if our friends, our colleagues in government wanaendelea na hiyo maneno, lakini if it's not being done, the intention, the plan is there. As I said, you know the beauty about our country. These things have been discussed several times. Mimi, I understand them and I know them like the back of my hand. And that is why I say, ukiangalia kwa wale ambao tunatafuta kiti nao, mimi ndio tu nitaapishwa nianze kazi that afternoon na niendelee na kazi, sababu ninaelewa hii mambo vile iko. I don't have to upgrade my knowledge or update anything. Ninaelewa hii na niko tayari. Mwisho, hizi vitu zinahitaji ujasiri, zinahitaji courage and focus. Sasa hiyo mnaniuliza firmness ndio tutahitaji, na mimi niko tayari kuzifanya.
Okay. Ujumbe wako wa mwisho kwa Masai? Closing remarks.
Na ueleze labda kama kuna uwezekano wa Jubilee kuungana na mirengo mingine ya siasa ku front candidate moja.
Mimi nawashukuru kwa nafasi ya kipekee kuzungumza nanyi na Wamasai ambao wananisikiza. Kwanza nataka kuwashukuru. Mimi ni mojawapo ya wale Wakenya ambao wameegeza, wameishi na wamekaa na jamii ya Wamasai. Ninawaona na ninawaangazia kila wakati kama ndugu zangu na ninawapenda sana. Nataka kufanya kazi nao. Katika nchi hii ya Kenya hakuna jamii ambayo imekaribisha kila Mkenya kwao kama Wamasai. Ukiangalia Kajiado, ukiangalia Narok, hiyo ndio sura kamili ya Kenya. Kila Mkenya kutoka tabaka zote ako katika Narok, ako katika Kajiado. Na mimi nawaomba tuendelee na mapenzi hayo na uhusiano huo. Nimekuja kwenu na unyenyekevu, tumefanya kazi na nyinyi, wakati mwingine wa kazi ngumu tukiwa na akina Natembeya pale kupeleka watoto shule huko, nimetembea kutafuta bunduki huko, kufukuza wakora. Mnanielewa na mnajua kwamba mimi mambo yangu ni jina moja tu, kazi. Na Wamasai wanahitaji kazi ifanywe, na Wamasai ni watu ambao wanaheshimu ujasiri, courage and firmness. Across the board, I am your candidate if you are still staying with that focus and that interest. Fairness, justice, restoration will stay. And I'll work with the Maa community and all my brothers in that community to develop a modern Kenya that honors their wealth, God-given wealth, honors their talent and all their blessings so that we can build a prosperous and beautiful Kenya. I'm ready for service.
Asante. Asante sana daktari. Ashe oleng olainining'oni lenkitesheni e Mayian FM tenebo Paran FM, iboitare duo entiamasi otermorata enkopeny Emmanuel Ole Kisemei.
Tenebo Stephen Ole Ntayia.
Yes, kigira ashuko naa studio moja kwa moja kitii enkang e Daktari Fred Matiang'i, ore metabaiki netii Narok enkang e Mheshimiwa Ole Kenta, SG le mpati e Jubilee tolosho le Kenya.
Kijo ashe oleng.
Thank you.
By these girls go back for me to wear red Maasai.
Airoroki naitoomon olainining'oni lekitesheni Mayian tenebo Paran. Kitii Karen tena Kenya entiamasi Emmanuel Ole Kisemei, kitii Karen enkang e Dr. Fred Matiang'i kigira ajo piinkilikuanishore toombaa naipirta esiai erikore olosho le Kenya pookin telulung'ata. Kaji entiamasi Emmanuel Ole Kisemei tenebo.
Tenebo Stephen Olentayia, kigira apuo tenebo kitii enkang e Daktari Fred Matiang'i, kigira aikilikuanishore kiyaki ilomon nabo nabo kipuo aimaki imbaa erikore. Tadamu ajo ore Daktari Fred Matiang'i netaa olarikoni tele osho le Kenya, nitoki sii aaku ketii enkesha olorika le president, olorika le rais torkioma le Jubilee.
Kesipa, teniata swali naba enaa eniata kebolo Facebook fan pages ang. Ore enkitesheni e Mayian FM naa Mayian FM 100.7.
Tenebo Paran FM 101.7.
Nkilikuanishore yiok teniata swali naba enaa eniata, tipika inewueji pikitumoki aikilikuanishore iyie tenkakenya ena olong e duo taata. Karibu sana daktari.
Asante sana, thank you very much.
Unasikizwa na Wamasai wote Samburu, Kajiado, Nakuru, Laikipia, Baringo. Kwa hiyo wasalimie ili tuweze kuanza shughuli ya siku ya leo.
Supa oleng, habari ya asubuhi. I'm very happy to be here and engaging with you. And as I told you before the program began, most of my memorable friendships and interactions are with some of the leaders of the Maasai community. And then I've lived among the Maasai community and done business within that community for a long time. I'm one of those people who are genuinely and truly grateful for the hospitality and love and warmth of the Maasai community. So I'm enthusiastically looking forward to this interview and this interaction.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Maybe my first question is that many Kenyans know you as a results-oriented leader. So who is Dr. Fred Matiang'i beyond public service?
Allah. I'm just an ordinary human being who wants to live well. Niliangalia siku moja interview ingine mtu alikuwa anafanyishwa, and I thought that was a very important point, and it left a mark in my life. They were interviewing a leader, and the leader was saying, the most important thing is every time you wake up in the morning, because none of us lives forever.
True.
We live here for a certain period of time. Utatoka dunia hii.
Yeah.
So this journalist said, what would you like to be on your tombstone when people come there and you have gone? What would you like to be there? And once you have made up your mind about what you would like to be on that tombstone, then you live in that particular direction. In my case, my goal and objective is to do my best as a human being, to live truthfully and honestly, and have the most impact on my fellow human beings in anything I do. And that's all. And every time I wake up in the morning, that's what I focus on. And I keep telling people, as the Holy Scripture say, chochote unapewa kufanya, mikono yako ikishika kitu, kama ni kalamu, kama ni chokaa, kama ni fimbo ya chief, ufanye hiyo kazi kwa namna na style ile ambao wale ambao watakuja watasema kweli huyu alifanya kazi. So mimi ni hivyo tu, ni mtu wa kawaida. Mimi nililelewa kule Nyamira. Kama watu wengi Kenya, 9 out of 10 people. I grew up in a peasant home. I walked to school the entire of my primary school life.
Yes.
Lived in the village like most Kenyans when they're growing up.
Yes. Yes.
Schooled with so many people, went to local schools, ended up at Kenyatta University, later on at the University of Nairobi. I've had the privilege of public service, both here and internationally. And that is a simple summary I can give you. An ordinary mondo wa kawaida, mtu wa kawaida tu.
Okay.
Yeah.
Thank you, Daktari. Why do you think Kenya needs the leadership of Daktari Fred Matiang'i coming 2027 general election?
Because first, we've done enough politics since 1963. Two-thirds of the problems we have in this country is because of the bad and wasteful political behavior that we have cultivated over the years. If you look at what is going on and how the country is being managed right now, Most of the time is spent on what I would describe essentially as nonsense, really. Things that are of no value to the actual livelihood of the people themselves. Now, ikifika wakati wa siasa, watu wanaanza kusema, oh, huyu ni kabila fulani, hii kabila iko na namba fulani, and so on and so forth. Unashangaa, Julius Nyerere came from the Sakina community in Tanzania, probably one of the smallest communities in that country. Lakini put his country together after independence, organized the country and left a huge legacy in the manner in which he ran the country. Kenya hii yetu saa hii, shida tuko nayo. Nusu ya shida zetu sio mambo ya pesa, sio umaskini, sio watu, shida ni management, usimamizi wa nchi. Wakati wetu mwingi ni siasa. Unaona viongozi wa siasa ni kurandaranda hapa na pale juu ya magari pere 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 and so on, na kuna kazi ya kufanya. Mimi nataka kazi saa hii, nchi nataka kazi ifanywe. Tumefanya siasa ya kutosha, tumerumbana, tumepigana, tumeambiana mastori ya makabila na vile vitu. Tafadhali sasa turudi kazi, tujenge taifa. That is, we focus on this kwa sababu vizazi vijavyo, wale watoto ambao wanakuwa saa hii, young people, Gen Z, millennials, hata wao watahitaji a strong and supportive economy, na hiyo hawezi kutokana na siasa ya kulumbana kila siku. Lazima sasa sisi sote turudi tufanye kazi, tusimamie nchi yetu vyema, tusimamie rasilimali ile tulionayo, na imefika ule wakati wa kuchukua hatua na kusimamia nchi hii na ukweli na ujasiri kabisa, so that we make the best of our country. For example, mambo yale ambayo yanahitajika kufanywa kwa areas za Maasai zote Kenya hii itahitaji serious courage and commitment and firm leadership. Hatuwezi kuendelea namna hii, tunafanya mchezo kila wakati, na mimi naenda Narok kesho kwa sherehe ya Mheshimiwa Ole Kenta, na hata huko nitasema hayo ninayosema hapa saa hii. Hakuna vile tunaweza kuendelea mbele with tokenism. Uangalie mambo inafanyika sasa kwa nchi, ukiangalia belt ya Maa kutoka mpaka na Tanzania uende all the way mpaka Samburu, Laikipia pande ile ya juu, the Maa community generally and intensely occupies one of the richest, wealthiest, most impactful environment in every sense of the word. Tumefanya namna gani tangu independence? It's tokenism. Huyu anakuja anatafuta namna ya kujitajirisha na mali ambayo iko kwa huko. Huyu anakuja anataka kujenga mahoteli, anachukua shamba ya Masai iko huko. Huyu anakuja anatafuta Wamasai fulani, anawahonga, anawaleta kwa grupu yake, anaanza kuiba na wao. Wale watoto na wale watu ambao watazaliwa wa Masai watakuwa namna gani? We must manage this country sensibly. That is the difference I think I'm going to make. Bringing firm, courageous and forthright management to the country bila kusumbuliwa na mambo ya siasa mingi, political correctness, hii inafurahisha huyu, inafurahisha yule mwingine. Jamani, tujenge nchi. That is the issue. Tumefanya siasa ya kutosha, and we've had cases. Look at President Kibaki. Tumekuwa na hiyo wakati alikuwa technocratic leadership that focuses more on the results that we need to deliver, because you are telling me I'm result oriented. Mimi nataka nihesabiwe mwaka huu tumefanya namna hii, mwaka ule mwingine tumefanya namna hii. Nikiahidi Wamasai mambo saa hii, kama tunataka ku transform environment ya Wamasai, waangalie wao wenyewe waone hakika nilifanya, si mdomo kusema tu.
Maybe swali ni kwamba kwa mambo ya masomo inajulikana kwamba ulileta a lot of good reforms wakati ulipokuwa minister wa education, and now this is where we are: competency based education, mambo ya capitation, mambo ya university funding model. What's your take on the state of education at the moment in this country?
You can only use one word to describe the state of education in Kenya today: chaotic. Completely chaotic. Hata wakubwa wa elimu wakisimama siku hizi, waziri mwenyewe na PS wake wanaongea, unashangaa wanakutananga kweli hawa? Wanapanga maneno vile hii nchi inatakiwa kuendelea. Juzi nimekuwa kwa mjadala mwingine na nilitoa huu mfano. Social sectors kwa nchi, elimu na afya, ni kama cockpit ya ndege, yaani kule mahali pilot anakaa kwa ndege. Pilot hawezi kutoka pale kwa ndege aende kuangalia wasichana kule nyuma, alafu arudi huku, they will crash. Any serious government spends their attention, like 50% of it, on the welfare of the people, especially in the social sector. Kitu gani kinaendelea kwa shule, kitu gani kinaendelea kwa mahospitali, watu wanapata matibabu. Alafu sasa The third in that arrangement ni security, so that the country remains stable. Mimi nashangaa, wacha nikuambie kitu moja, my brother. This transition from the 844 education system to the competence based curriculum ni mambo tulizungumza na ni kulingana na mpango wa Vision 2030 kwamba itafika wakati dunia hii utahitaji kuwa na ujuzi na uzoefu na elimu ambayo inakuwezesha upate kazi katika karne mpya, new skills for development, so that we are training for the 21st century. Hii mambo imezungumzwa kwa muda mrefu, tukafanya consultations, tumeenda kama Kenya kwa East African Community meetings, Northern Corridor Integration Projects and so on, tukazungumza kuhusu harmonization approaches to education, sababu dunia inaenda hapo, sio eti Kenya na Afrika Mashariki peke yake, nchi zingine Finland na wale wengine wanaenda namna hiyo. So tunataka kutrain, kuprepare our children for the new work environment, wawe na skills that will be needed in the new work environment. That is what led to the decision to transition to competence-based education or competence-based curriculum as it is. After a long time consultations and so on, we arrived at that arrangement. We started the implementation of just when we were leaving office. Then our brothers who are in government now came. When they arrived, they have caused so much chaos. Let me give you a classic example. President Kenyatta appointed a PS. That is how serious we took the question of curriculum transition. A principal secretary in charge of curriculum. Because hii ni kitu una manage ukiangalia namna hii. And if I was president today, that is exactly what I would do. I would appoint a PS, somebody who spends their time 24/7 focusing on this. Why? They will need to have consultative discussions across the board. Because to implement curriculum, unahitaji Kenya Institute of Curriculum Development. Unahitaji the Inspectorate and Supervisory of Education across the board. Unahitaji to work with the Ministry of Interior and coordination of national government to be sure that the resources needed for education are available. Unahitaji kukaa na treasury kila wakati to track the allocations that go to this place. Then unahitaji kukaa na development partners who are supporting the education. But most importantly, there are three other groups that you need to engage every day. The parents associations who are involved in this all the time, faith-based leaders who have invested heavily in the education sector in the country, and then researchers and other people who are interested. Then you do your tracking by monitoring and evaluation. Now, ukiangalia sasa hawa vile wanafanya, I mean, is it supposed to implement itself? Nilikwambia Uhuru appointed a PS in charge of curriculum development. Anaweka hawa watu wote. It's a complex sectoral consultative framework. Unaleta sekta zote pamoja, unazungumza na wao kila wakati. Wakati nilikuwa waziri wa elimu, hata nilikaa chini na the Conference of Catholic Bishops, nilikaa chini na representatives of NCCK na wale wengine, because they are interested in the sector, parents association, teacher unions and so on. You engage constantly as you implement this. Na tena unaangalia upande huu wa finance. Are you putting in enough resources for curriculum development, content development and so on? Sasa shida ya pili, other than management chaos for the sector, funding is a problem because of wastage. Pesa inapotea, tunahonga watu, tunaitana mata, uliona jana maelfu ya watu State House wanapewa pesa huku, eh? Hiyo ndio sasa kazi. Mtu unaita, like I was saying, if you call 12,000 women leaders, uwapee kila mtu shilingi 10,000, that is 120 million. Ukienda kila mahali unaenda, mkubwa wa nchi ni kuhonga tu, anahonga watu, watu wanahongwa, nasikia hata huku Murang'a walikuwa wanahongwa 5,000 kuja mkutano. Hizo pesa zote ni pesa ambazo zinahitajika kuingia kwa mashule, kwa sekta ya elimu. Ndio chaos, ndio mismanagement. So if we collected these resources, stopped the wastage and put them all in the education sector, then managed the sector properly, constant management, because you see, sisi ndio tuna rasilimali chini ya udongo, tuko na tumepata dhahabu kidogo Transmara pale, tumepata dhahabu Kakamega, tuko na Niobium na wengine kule Kwale, sawa, lakini hatujafika mahali of full exploitation na kubenefit kutoka hapo. Elimu sasa ndio sisi gold mine. We train our people wapate makazi pale nje, we get remittances, and that's how we address some of our labor challenges. Sasa if you don't pay attention to education in that kind of manner, how do you hope to succeed?
Daktari, you talk about lands in Maa counties or Maa communities. Land grabbing and associated conflicts are fueled by cartels and land brokers.
These people are within the national and county governments being the main constraints to optimal production, to peace and coexistence among the communities living in those counties. How will the Matiangi presidency make sure that we deal to the finality of that menace?
And I hope you give me enough time to explain this. The challenges of development, if I may look at it, environmental conservation, protection, and development within the Maa areas across the country. There's a discussion I've been having with a number of Kenyan professionals, researchers, and people in the academy. Na hata nimekuwa nikiongea sana na viongozi wa Masai wale tuko nao katika chama cha Jubilee kama katibu wetu mkuu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta na wale wengine, hata wale ambao hawajatoka vyama walikuwa navyo kama Kanjori na mwingine ambaye walikuwa kwa ODM, na viongozi wote, because tunakutana na viongozi wa Masai wote na tunaongea kila wakati haya maneno. Mimi kwa maoni yangu, and this is what I want to propose, na wale wa Masai wote wananisikiza leo, niwaambie mimi hii ndio covenant yangu na Wamasai. Lazima sasa mahali tumefika, vile mimi naona, we actually put in place what you may call a sessional paper on comprehensive environmental and land protection and development of Maa occupied areas in the country. Why do I say that? Unajua, ukiangalia hizi shida tuko nazo, whether it is the carbon credit challenges with the Magadi soda, whether it is revenue from Masai Mara, whether it is the mining going on in Kilimapesa that the people of Narok know nothing about, the construction of hotels and interference with the migration corridor, the destruction of the environment and so on, water catchment areas, and then of course what you have said yourself, the land grabbing. It is driven by one thing, my brothers. It is driven by tokenism and this attitude of basically where politics and political office has become an opportunity for enrichment and self-aggrandization. Eti sasa nikiingia pale na mimi niende ninyakue eka 1,000 pale, mwingine akiingia pale achukue 1,000. Nyinyi rika yenu, nyinyi watoto wenu watapata nini ya kunyakua in the process? Na tena ukiangalia vile nimesema, and I want someone to challenge me. If you look at the entire of the Maa occupied areas in the country, as from the border with